Miaka 63 ya uhuru. Historia nyingine kubwa ambayo imeandikwa katika eneo hili ni kwa mara ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunashuhudia kiwanda kikubwa ambacho kinazalisha bomba za sindano ambacho kilichopo Kisarawe tu Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam. Kiwanda hiki cha Medical Daulia Limited leo kimepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji hapa nchini TIC akiambatana na mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa hapa nchini, ambapo pamoja na mambo mengine wamefanya ziara katika eneo hili ili kujionea namna ambavyo kinafanya kazi. Licha ya michakato yake kuanza mwaka 2022, lakini uzalishaji wake hivi sasa una takribani mwaka mmoja. Viongozi hao wa serikali na maafisa waandamizi katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wanasema uwepo wa kiwanda hiki ni matunda ya ziara zilizofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika nchi za Misri na Uturuki pindi tu alipoingia madarakani mwaka 2021.
Leo tarehe 11 mwezi wa 12 tumepokea ugeni wa mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Madawa Tanzania, ndugu Mavere, ambaye ni mdau mkubwa sana wa masuala ya uwekezaji na sekta ya afya nchini, na nimeambatana naye leo kutembelea mdau wake mkubwa, lakini pia mdau wa uwekezaji, kiwanda cha Medical Daulia hapa Kigamboni. Kiwanda hichi ni cha mfano ambacho kimeanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wetu wa serikali ya awamu ya sita, na imefanya jambo la kimapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, Tanzania inazalisha bomba za sindano kwa mara ya kwanza katika miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Sasa hivi Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha bomba la sindano. Kiwanda hiki kimefunguliwa mwezi wa pili mwaka huu, kimeanza uzalishaji, kimepata vibali vyote vya kimataifa na kwa sasa kina uwezo wa kuzalisha mahitaji yote ya Tanzania ndani. Maana yake ni kwamba chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita, Tanzania imeanza kujitosheleza katika si madawa peke yake, lakini pia vifaa tiba. Na tunapoona hapa ni mashine hizi zinafanya kazi, mashine za kisasa kabisa na zinazalisha bidhaa ambazo zinaokoa uhai na maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana kwenye uwekezaji, lakini pia ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wadau wote walioko kwenye sekta ya afya pamoja na wenzetu wa Bohari ya Dawa ambao ni wadau namba moja kwenye kukuza uzalishaji wa bidhaa za madawa pamoja na vifaa tiba kwa ajili ya maendeleo nchini kwetu. Tuwapongeze sana pia wawekezaji kutoka nchi ya Misri pamoja na Uturuki ambao wameanzisha kiwanda hiki cha mfano kabisa katika nchi yetu, na ni jambo la kujivunia na pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kuwezekana katika mwaka wa 2024 ambao ni mwaka maalum kabisa kwenye masuala ya uwekezaji kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Kwa tunavyozungumza kuhusu uwekezaji nchini, hatuzungumzi nadharia, tunazungumza vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha ya Watanzania kila siku, vinabadilisha maisha na kuwezesha Watanzania kuishi maisha yaliyo bora. Na kiwanda hiki cha madawa pamoja na vifaa tiba ni kiwanda kimoja cha mfano sana katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanikisha katika mwaka 2024. Moja, kwa miaka 63 tumekuwa tukiagiza bomba za madawa kutoka nje. Kuanzia mwaka huu wenzetu wa MSD wanashirikiana pamoja na wadau wao kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zinatumika kumhudumia Mtanzania zinazalishwa nchini. Na hilo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, kwamba madawa, vifaa tiba vyote vizalishwe nchini Tanzania viweze kuwahudumia Watanzania, na hii ni hatua mojawapo. Na nirudie tena, tuwapongeze sana wenzetu wa MSD ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuvilea na kuvikuza viwanda vya ndani hasa vinavyozalisha madawa pamoja na vifaa tiba. Lakini pili, tunapunguza utegemezi nje. Nchi ambayo ina watu wake wanategemea bidhaa kutoka nje, zalishwa nje, unakuwa vulnerable kwa Kiingereza wanasema unakuwa matatani au mashakani. Lakini unapokuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa zako wenyewe, huo ndio utoshelevu ambao tunautafuta katika nchi yetu, na kiwanda hiki ni cha mfano kabisa, na ni jambo la kuwapongeza sana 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 wenzetu wa MSD kwa kuvutia uwekezaji huu, lakini pia kwa kulea viwanda. Sio viwanda wanavyovilea sio cha Medical Daulia peke yake, wanalea viwanda vingi kwa sababu wao ndio wanunuaji wa kwanza wa bidhaa zinazozalishwa. Lakini pia tuwapongeze sana Mheshimiwa Rais kwa mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji nchini ambayo yanafanya sasa bidhaa kama hizi ambazo kwa miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu hazijawahi kuzalishwa nchini, sasa hivi zinazalishwa nchini Tanzania.
Mimi naitwa Mavere Tukai, ni mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa. Kwa ujumla sisi ni mteja mkuu wa Medical Daulia, na nadhani wanasema oda yetu ya kwanza tumewapa Mwezi uliopita baada ya kukamilisha taratibu zote za usajili wa bidhaa, wamepasi swala lote la ubora, na naweza nikaashua kwamba TMDA wamewapa certification kutokana na kwamba wamedeserve, wameweza kukidhi kila hitaji la ubora. Na oda yetu ya kwanza ya Medical Daulia ilikuwa kama ya shilingi bilioni 1.7, ambao kwa sisi kwa MSD ni oda ndogo sana, lakini naamini kabisa kwamba safari ya hatua milioni 1 inaanza na hatua ya kwanza moja. Kwa tumeanza vizuri na Medical Daulia, tunategemea wiki ijayo wanatuletea zaidi ya syringes milioni 2 za kuanzia. Na kizuri zaidi ni kwamba sio tu kwa hapo, tunawapa mkataba wa muda mrefu na wanakuwa wazalishaji wa kwanza wa sindano Tanzania, na wanatuletea za mils 5 na mils 10. Wenzetu wa afya wanafahamu ninachomaanisha. Lakini tunaongeza wigo wa bidhaa zao taratibu. Kwa mfano kuanzia Januari watatuletea za mils 2, watakwenda mil 1, watafika mils 20. Hiyo ni aina moja tu ya bidhaa, lakini wana bidhaa nyingi zaidi ambazo tunavyoendelea kushirikiana nao wataweza kutuletea kwa sababu tumeshawaomba. Na tunategemea kwamba mpaka tunafika mwisho wa mwakani tunaweza kuwa na bidhaa zaidi ya 7, na wanaweza kuwa wamesaidia sana sisi ku import bidhaa ambazo hazina sababu wakiwa imported. Medical Daulia ni mmoja wa wadau. Wadau wako ni wengi, na kama alivyosema ndugu yangu Terry, tunachozungumzia hapa ni enabling environment ya watu kuinvest. Na hapa tumeona rapid increase ya wawekezaji kwenye viwanda vya dawa. Mwezi wa 10 MSD alisaini joint venture agreement na kampuni nyingine, mwekezaji mwingine ambao unaenda kwenye shilingi bilioni 193. Lakini nani alisababisha haya? Serikali imetupa mazingira mazuri. Mheshimiwa Rais alisafiri akaenda akaleta wawekezaji, TIC wakawapokea, wakaelekeza mnaenda wapi, wakawaambia nini cha kufanya kuweza kupata partners wazuri. Wakaja Bohari ya Dawa, tukakaa nao tukawaambia nini tunachokihitaji. Ndivyo unavyoona Medical Daulia wako leo, wengine wanakuja kesho, na hata wale wawekezaji wengine wa ndani ambao wana exist pia tunaendelea kuwapa orders nyingi. Lengo letu sisi ni kwamba kile kinachoweza kupatikana ndani basi kipatikane ndani na tusiagize nje.
Actually, we are Medical Daulia, the international company for medical necessities, located in many countries worldwide. We decided to produce our products and serve Tanzanian market, to serve also the all East African countries from Dar es Salaam. We already got our TIC license 2022, and we just started production this year, 2024, last February. Now we are supplying MSD proudly, made in Tanzania, the first medical disposable factory in Tanzania and East Africa. With support of TIC and MSD, we are going to expand more and more. We are proudly produce more than 50 products of medical disposables, which is very important in all medical field and MSD requirements. According to TMDA also requirements, we are proceeding and producing our products with the best quality control approaches we have. Now we are so happy with your visit to check our quality control system. I'm so happy personally with Mr. Terry visit to us, and I thank him so much for his support. He's really supported us during our establishing era for our factories here in Tanzania. I hope he will keep his support with us forever. We are going to expand more and more with his support and MSD support also. And we thank you so much for your visit. Now we proudly made in Tanzania our products. We are going to add every year 2 or 3 products from our list. We produce many medical disposables products. And thank you for your visit. Please keep your support with us. And Mr. Terry and his visit, I hope if he keep his visit also again for our factories. Every year we start production. Every year we will expand with more 1 or 2 minimum products, inshallah.